Wameleta nuru kwa dunia giza. JAYCA Tanzania iko mbele kabisa. Junior na timu wana moyo wa dhahabu.
Kila ndoto huanza mahali fulani.
Jua linapochomoza, ndoto zetu ziko hai. Barabara za mchanga, tunaweka lami ya maisha.
Tunapiga pasi hapa, unahama, unakuja huku, na wewe unachukua pasi, unapiga, unahama.
Mikono yetu kazi, hatuchezi na wakati.
Una speed. Okay, anza.
Tunasonga mbele kama upepo wa bahari. Mafanikio yetu ni mwenge unawaga Afrika. Vijana tunaamka, hatutaki kulala tena.
Go, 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 go. Haraka, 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 haraka. Fast, fast.
Waimea.
Kwa vijana hawa, uwanja huu si tu sehemu ya kucheza, ni sehemu ya kupigania maisha yao.
Endelea mwenzie, tanua. Kwa nini mmejibana? Eneo si pana hii.
Waimea, waimea, tukijenga kesho. Afrika nzima tunafungua milango.
Kocha anaamini mchezo unaweza kubadilisha maisha ya vijana hawa.
Kwa majina naitwa Salum Mtuya, ni mwalimu wa JAYCA kwa kitengo cha mchezo. Mpaka sasa hivi na tumeshakusanya vijana kama 15 hivi kwa ajili ya maendeleo ya JAYCA kwenye michezo, na tunao katika mazoezi kama unavyoona, na kikubwa hasa ni kuwajengea uwezo waweze kufanya vizuri na pia vile vile kuweza kuwatangaza ili waweze kufanya vizuri katika kari ya michezo. Kwa hiyo bado tunahitaji vijana wengine ambao watakuja kuungana na sisi. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuendelea kutafuta vijana zaidi. JAYCA Sports Academy ina lengo la kuendeleza vijana katika maendeleo ya michezo kwa maana ya mpira, na tuko katika harakati za kuwajengea uwezo wa wachezaji. Mimi nikiwa ni mwalimu katika kitengo hicho cha michezo kwa maana ya football. Kwa hiyo tunao vijana takriban 15 na bado tunaendelea kutafuta vijana wengine ili tuweze kuwasaidia. JAYCA ina vitengo vingi, lakini kitengo cha michezo kwa maana ya academy, lengo letu hasa tunataka tukuze vipaji vya vijana ili tuweze kuwasaidia waweze kufanya vizuri katika taifa letu. Na bado tuko katika harakati za kuweza kutafuta wafadhili na wadhamini ili waweze kusaidia JAYCA. Bado JAYCA haijapata watu wa kuweza kuisapoti. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuweza kutafuta wafadhili, wadhamini ili waweze kusaidia. Utapata wadhamini, wafadhili, basi tunaweza tukatoka hapa kuelekea juu zaidi, kwa maana ya kwamba katika kitengo cha michezo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika hapa kama madawa, vifaa vya kuchezea, kwa mfano mipira, unaona mipira michache, alama hizi bado chache, hatuna alama za kutosha, bado mambo mengi tu ambayo yanahitaji kuwepo kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tunatafuta tupate wafadhili waweze kusapoti ili tuweze kufanya vizuri katika kuwaendeleza vijana ili waweze kukuza vipaji vyao.
Nuru ya asubuhi, tunashinda giza. Ndoto za jana sasa ni mwangaza. Tumaini linaota kama maua jangwani. Safari ya kesho imeanza tayari.
Kwa nini ukosee wewe? Twende, twende, twende.
Tanzania, Sauti zetu zinasikika JAYCA Tanzania.
Okay, ndani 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 ndani.
Mikono yetu inajenga JAYCA Tanzania. Pamoja tunaweza, oh, oh, pamoja tunaweza.
JAYCA Sports Academy inahitaji vijana, kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta vijana ambao watakuja kuungana na sisi, kwa ambaye yuko tayari kuweza kujiunga na sisi. Tunatafuta vijana zaidi popote katika nchi yetu ya Tanzania, eneo lolote ambalo kuna vijana, basi sisi tutatembea, na ambaye ataona tangazo letu basi asisite kusogea kwetu kwa ajili ya kuja kumjengea uwezo. Kwa hiyo tunataka tuwajengee uwezo wachezaji wa vijana ambao wako nchini Tanzania. Kwa hiyo iko kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wa Tanzania popote alipo, kilimradi tu awepo Tanzania na awe tayari kwa ajili ya kutaka kujifunza zaidi.
Sauti zetu zinasikika JAYCA Tanzania.
Changamoto ni nyingi, lakini mimi kama mwalimu nakutana na changamoto nyingi kwa maana ya vifaa vya kufanyia mazoezi bado naona ni changamoto, ni vichache. Ninahitajika niwe na vifaa vingi kwa ajili ya mazoezi. Naona alama ziko chache, naona mikono ziko chache, bado fimbo sina zile, bado running track sina, lakini kuna vitu vingi. Na pia kwa wachezaji changamoto ipo, kwa sababu wachezaji kumpata ni changamoto, si rahisi tu, sio kila mmoja anapenda acheze, lakini na pia vile vile mtu ambaye anataka kuja kujengea uwezo awe tayari. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta wale vijana ambao wako tayari kujiunga na sisi, na pia vile vile wanapokuja hapa basi wawe tayari. Kwa mfano mtu mchezaji unaye hapa, unakuta changamoto maeneo ambayo anatokea, unakuta anatoka maeneo ya mbali. Kwa hiyo ili uweze kuwa naye lazima uweze kumwandalia makazi maeneo maalum ya kukaa ili aweze kufika kwenye maeneo yako ya mazoezi. Lakini changamoto pia vile vile chakula, unakuta mchezaji naye anatoka mbali, lakini bado changamoto iko kwenye chakula pia vile vile nayo inakuwa hakuna. Lakini pia vile vile madawa, unacheza huwa wanagongana, kwa hiyo unafika hatua mchezaji anaumia, lakini madawa yanakuwa hakuna. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia. Dawa nazo ni muhimu kwenye michezo, haswa haswa cha kwanza kabisa ni wanasema play fair, be positive, linda usalama wa mchezaji. Kwa hiyo linda usalama wa mchezaji, cha kwanza lazima kuwe na madawa ya kuangalia afya ya mchezaji. Anaweza kaumwa malaria, lazima muangalie. Anaweza kaumia, kajiungana mwenzie, kavimba, kapasuka, kafanyaje. Kwa hiyo madawa kwenye michezo ni kitu cha msingi sana.
Licha ya changamoto nyingi, vijana hawa hawajakata tamaa. Ndoto yao ni moja: kufika mbali na kubadilisha maisha yao.
Jua linapochomoza, ndoto zetu
Kwa majina naitwa Emmanuel Charles Mwinyi, nimejiunga na kituo cha Academy JAYCA Sport hapa Tabora. Lengo kuu ni kuendeleza kipaji changu niweze kufika mbali zaidi, hata ikiwezekana niwe mchezaji mkubwa tu hapa Tanzania. Nakumbuka mara mwisho nilikutana na mwalimu wangu Mwamtuya, akanieleza kwamba na kipaji cha kuweza kucheza mpira na akanichukua akanileta katika academy hapa Tabora. Tupo hapa tunapambana na timu yetu. Kikubwa tunatoa hamasa kwa vijana wengine waliopo mkoani, vijijini, wajiendeleze na vipaji vya mpira. Mpira unalipa, mpira unatoa.
Kwa majina naitwa Maulidi Mkangala Chawala, ni mzaliwa wa hapa hapa Tabora na nimejiunga na kituo cha JAYCA hivi karibuni baada ya kusikia kwamba kuna kituo kimefunguliwa kinaitwa JAYCA Sports Academy. Nikawa nimewasiliana na mwalimu wangu Mwalimu Salum Mamtuya,
Sawa Mkangala, safi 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 Musa, twende. Hakikisha unafanya vizuri.
akawa amenikaribisha katika kituo. Kiukweli na matumaini ya kufika mbali sana, niwe mchezaji mkubwa Tanzania, hata ikiwezekana nifike mbali nje ya Tanzania kupitia JAYCA Sports Academy.
Wana moyo wa dhahabu, mkono wake ni thabiti.
Malengo yangu kujiunga na hichi kituo cha JAYCA Sports Academy Ni kufika mbali zaidi, kujiendeleza mimi mwenyewe kimpira, kwa sababu mimi ni mchezaji wa mpira, ninaupenda mpira pia, nina ndoto kubwa sana kufika mbali.
Wanatufundisha ndoto zina mipaka kwa sanaa, habari na ujasiri amali wa uhakika.
Okay, stop, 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 stop. Upande mmoja mpira, upande mmoja.
JAYCA, JAYCA Tanzania, kila yatima, kila mama, kila kijana.
Stop, za dribble sasa eh. Na dribble nafika, unamwachia, unarudi kwenye eneo lako, na yeye na dribble unaondoka naye. Ukifika unarudi kwako, naye anaondoka na mpira, mnarudi wote.
JAYCA walemavu na wazee tunasimama pamoja.
Anza.
JAYCA,
Kwa majina naitwa Abubakar Salum, ni mzao hapa hapa Tabora. Kwa sasa hivi nimejiunga na kituo cha JAYCA Sports Academy baada ya kupata taarifa kwamba kuna kituo kimeanzishwa kinaendeleza vipaji vya wachezaji. Nikawasiliana na mwalimu wangu, mwalimu wa Mtuya, akanipa nafasi hiyo, nimeweza kujiunga hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu naamini kupitia kituo hichi naweza kutimiza malengo yangu, kufika mbali zaidi na zaidi, niweze kuwa mchezaji mkubwa zaidi kwa sababu napenda mchezo na naamini nitafika mbali.
wasichana wanainuka, nguvu yao inang'aa. Vijana wana ndoto sasa zinatimia kwa mwanga, na mwenyekiti wetu mfano wa kuigwa,
Ya, naamini katika hilo kwa sababu mafunzo yake yanaendana na modern football jinsi inavyotaka. Anatupa hamasa zaidi, anatupa maelekezo mazuri, mwalimu yuko rafiki, tunamshukuru sana.
zima. JAYCA inatoa nafasi kwa ni nguzo, hatutapoteza, tutashinda,
Cha kwanza kabisa ni mafunzo bora ambayo yanatoka hapa.
tutafika, hatutapata tamaa.
Moja tu, moja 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 moja.
JAYCA, kila yatima, kila na JAYCA
Vituo vingi vinatoa mafunzo, lakini naweza kusema kwamba JAYCA wamejitahidi sana, wanatoa mafunzo yale ambayo yako bora, ambayo yanaweza kumsaidia mtu kufikia malengo yake. Ndio maana tunajiunga hichi kituo, lakini pia tunashauri vijana wengine waweze kujiunga hapa ili waweze kutimiza malengo yao.
paletu sasa.
Okay, stop, stop, stop. Mpira upande moja, mpira upande moja, mpira upande moja. Wote tuwe huku, habaki mmoja mmoja hapa. Tusogee hatua tatu. Hatua tatu kutoka kwenye mpira. Inua mpira nyewe wenye mpira.
Piga. Jua linapochomoza, ndoto zetu ziko hai.
Kwa majina naitwa Aji Zafri Mohamed, natokea hapa Tabora, jirani tu hapo Kiloleni. Nimekuja kujiunga na JAYCA Sport Academy kwa ajili ya kujiendeleza kipaji changu cha mpira ili niweze kufika mbali zaidi.
Kama upepo wa bahari
Kitu kilichonivutia ni mazingira, pia naona nabadilika, nimekutana na walimu ma professional tofauti na mwanzo nilipokuwa timu za mitaani. Kidogo nimekuja hapa kwenye mazingira ya mpira, naonekana kidogo kama napanda kidogo. Mwalimu Salum Mwamtuya ni mwalimu wa mpira, anaibua vipaji vingi hapa Tabora. Kwa hiyo nawashauri vijana wenye ndoto waweze kujiunga na JAYCA Sport Academy kwa ajili ya kujiendeleza kipaji chao.
Tunapanda mbegu za matumaini kila kijiji, elimu ni silaha, tunaleta mwanga mchana. Hakuna mipaka kwa ndoto, hakuna kikomo, tukiamua kwa moyo tunaweza kila somo. Mafanikio yetu ni
Sisi kama JAYCA Sports Academy tunakukaribisha kijana popote ulipo nchini Tanzania. Tunakukaribisha katika kituo chetu ili tuweze kukujengea uwezo wa kuweza kutimiza ndoto zako, na sisi tupo kwa ajili ya kutimiza ndoto zako.
JAYCA Tanzania, kila yatima, kila mama, kila na Tunasimama pamoja, JAYCA, JAYCA Tanzania. Sauti moja, tunajenga taifa letu sasa. Sauti moja, tunajenga taifa letu sasa.